Hali ya kisiasa sio mbaya, sio mbaya kwa sababu wakati wote tunapokaribia wakati wa uchaguzi siasa inakuwa na mazingira yake ambayo kama tunayaona. Kwa hiyo inarudisha matumaini kwa watu, wenye hasira zao wanazirudisha, wenye furaha wanakuwa na furaha. Kimsingi kwa Chama cha Mapinduzi, hata kama kwa sasa mimi sio kwenye vikao, kimsingi najua kwamba mipango ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinarudi kuongoza serikali. Kwa Mbeya, jambo la msingi lililo wazi ni kwamba tunahitaji kushinda jimbo la Mbeya pamoja na jiji kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kila mwana CCM, kwa kila mwana Mbeya mpenda maendeleo ambaye anadhani kwamba ndani ya miaka 10 ya uongozi wa upinzani kuna vitu tumevikosa, basi huu ndio wakati wetu sasa kuwa pamoja. Tatizo letu ni kwamba huwa tunaleta unafiki mwishoni. Kishafika pahala mtu akashinda kura za maoni, basi kuna baadhi fulani ya viongozi wachache, huwa sio wengi. Wananchi wa Mbeya wako vizuri sana, na hilo jambo ndio huwa linawauzi wananchi wa Mbeya kama ambavyo ilifanyika 2015. Kwa hiyo ukiniuliza siasa ya Mbeya, sijawahi kuiona siasa ya Mbeya ikiwa mbaya. Ambacho nakiona ni baadhi ya viongozi wachache ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi kilichopita walikuwa na tamaa tu, kwamba kuleta ubaguzi tu, ukabila usio na msingi. Sasa la kwangu mnalijua, kimsingi nilishinda kura za maoni na iliondolewa tu kwa sababu tu ya tamaa ya mtu kwamba hatuwezi kumpa Muhaya. Sasa ndani ya maendeleo unapoanza kumtazama mtu kwa rangi yake ni jambo ambalo halipendezi. Hilo jambo nadhani kwa sasa halitoweza kulirudia, na nadhani actually hata viongozi waliofanya hivyo wachache bado wako kwenye mfumo, lakini aliyekuwa kiongozi wa hilo jambo nadhani hayupo tena. Kwa hiyo natarajia kwa sasa Chama cha Mapinduzi atakayeshinda kura za maoni, wananchi wakasema wanamtaka, atakayeshinda kihalali. Maana kuna kushinda kuna mbinu nyingi sana kwa sababu sasa hivi, lakini ni vizuri sana wakawasikiliza sana wananchi wanataka nini bila kurubuniwa kwa namna yoyote. Tuache wananchi. Yeyote atakayeshinda basi tumuunge mkono. Kama ni mimi nimeshinda, ikitokea nikagombea, waniunge mkono. Kama ni mtu mwingine anashinda, tumuunge mkono. Nadhani hilo ndilo jambo la msingi ambalo tunaweza tukalifanya kwa wakati huu. Tutoe nafasi kwa watu waje. Tusianze kuwatengenezea matatizo mbalimbali, kuwatengenezea. Unajua kuna watu wengine, labda niwaeleze ninyi. Kuna watu wengine wanapata nafasi ya kuaminika na mamlaka. Wanatumia ile nafasi ya kuaminika vibaya kwa kuwapaka matope watu wengine kwa sababu tu ya maslahi yao binafsi. Hilo jambo sio jambo jema, na hivyo vitu ndivyo vinavyotia hasira watu. Kwa mwisho wa siku chama kinagharimika kwa sababu ya tamaa ya mtu mmoja. Wananchi wanashindwa kukipata kile walichokuwa wanakipata kwa sababu ya mtu mmoja tu. Mimi nadhani wale wenzetu ambao wako kwenye vyombo vya maamuzi ni vizuri sana wakamsikiliza Mungu zaidi, upendo ukatawala, tufanye kazi ambayo wananchi wanaitaka. Hilo ndio ningeweza kusema. Kwa hiyo siasa za Mbeya, wana Mbeya walivyo ni watu ambao hawapendi kuchaguliwa mtu, wanataka mtu wanayemtaka. Kwa siku zote upinzani wameweza kucapitalize kutokea hapo. Kwa hiyo na siku zote wanasema kuvuja kwa pakacha ni nafuu kwa chuuzi. Kwa hiyo sitarajii kama tutafanya makosa hayo tena kama ambayo tumeyafanya miaka 10 iliyopita, lakini vizuri sana haki ikafanyika, vizuri sana utaratibu ukafanyika, na tumeona viongozi wetu wa chama kitaifa siku zote wanasema haki, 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 na utaratibu kufuatwa wa chama ufuatwe ili wana CCM wanani. Mwaka 2015 kimsingi haikuleta amani.
Mimi binafsi nilikuwa mgombea, kulikuwa kuna amani, tulikuwa na viongozi fulani wa ajabu ajabu sana, waliopenda sana kueneza ukabila, waliopenda sana kueneza ubaguzi, waliopenda sana kuvuruga. Na hao watu nashangaa mpaka leo ndo wanaoonekana wako kwenye nyazifa, lakini si hawakuwa watu wazuri. Na wale waliwagawa wana CCM, waliwagawa wananchi, yani wanakupaka sifa ambayo sio. Kumbe, na hilo ndo lilituwezesha tukafika hapa. Lakini kama wananchi kwa pamoja watasikilizwa, viongozi wa CCM wakajiona wao kwamba wanapaswa kusimamia utaratibu wa kikatiba. Maana mpaka sasa hivi kuna viongozi ambao unawaona kabisa kwamba wanapiga kelele ya watu fulani, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukawapa uhuru, yeyote anayetaka kuja Mbeya kugombea na aje, kama ambavyo wanakwenda sehemu zote, hatimaye apatikane mtu kwa pamoja, kwa utaratibu wa chama, kwa upendo wa kibinadamu, kwa uchamungu wetu, tusimame, tumuunge mkono, tumpiganie, ashinde, na tupate kula za kutosha za rais wetu Dr. Magufuli, tupate kula za kutosha za mbunge, tupate kula za kutosha za madiwani, tuweze kurudisha jiji. Basi nadhani tutakuwa tumefika kwenye mazingira tunayoyataka. Lakini walikuja kuwavisha wananchi. Mimi nilishinda kula za maoni, ninyi ni mashahidi. Tarehe 1 kula zimepigwa hapa, nimeongoza kata 34 kati ya 36. Wakacheza mchezo fulani viongozi na mgombea alikuwa anamtaka fulani, wakajifanya wanarudia kula za Iduda. Tukaenda Iduda tena, mimi nilichelewa mpaka pale, mpaka nikakuta marafiki zangu kwa hasira, kwa sababu nimelala nimewazidi, wakataka kunipiga. Nikashangaa kabisa wakati nawasalimia. Tukaingie ile tawi la Iduda, wakapiga kula 120, nikapata kula 69. Akapatikana wa pili kakangu Shitambala akapata kula 45. Basi na yeye mwenyewe pale pale ndani akajumlisha kula, akanyanyuka, akanikumbatia, hongera mdogo wangu, na imani utakuwa mbunge bora, sina wasiwasi na wewe. Nikamwambia brother, mbona kula bado hawajajumlisha? Akasema hapana, kula zangu ninazo hapa, unanizidi, umeshanizidi. Nikamwambia asante. Kwa hiyo nilitoka pale nimeshinda kula za maoni. Mnakumbuka kilichotokea usiku wake, ikatokea kutishana silaha, wakanitisha tisha, ikaja mambo ya ovyo. Kasema Mungu yupo, kwa sababu mimi sikuwafanya wana Mbeya wanipende mimi, ni Mungu na wao wenyewe. Tukasubiri matokeo yatangazwe, akatangazwa mtu mwingine. Sikuwa na wasiwasi, nilijua nimeshinda kabisa, na pamoja na kuibiwa kula zangu, lakini bado niliwazidi wagombea wote wa CCM, tulikuwa sisi 16. Ukachezeshwa mchezo na kila mtu anayejua ukweli uliotokea. Lakini alitokea aliyekuwa kiongozi wetu mkubwa, alikuwa na interest zake na baadhi ya wengine, ndio akaleta habari ya ukabila. Lakini ukabila uliletwa na viongozi ambao walikuwa hawazidi hata watano, viongozi wa juu, wala sio wananchi. Na mimi naweza nikawaeleza ndani ya mkoa wa Mbeya, jimbo hili, wananchi hawana ukabila. Wakimtaka mtu wakishampa hawana shida naye. Sugu ni Mnyakyusa, Sugu ni Msafa, Sugu ni Mmalila, Sugu ni Mbungu. Na kwa hiyo hii inaweza ikakueleza. Kwa hiyo ni viongozi tu wachache, na walikuwa na maslahi yao, wana vitu vingine walivyo ambavyo nadhani tuache na mzigo wao huko waliko, na mimi nawaambia Mwenyezi Mungu awasamee. Lakini walitumia hoja Mhaya hawezi kushinda Mhehe. Hivi Mhaya ana damu ipi ya tofauti na damu ya Mnyakyusa na damu ya Msafa na damu ya Msukuma na damu ya Mchaga? Na hatuna tofauti. Niliwahi kuwauliza swali kwamba ingetokea mimi nikaanguka ghafla, nikapelekwa rufaa, nikapungukiwa damu, hivi daktari akitaka kuniwekea damu angesema damu ya Mnyakyusa haiwezi kuingia kwenye mwili wa Mhaya?
Sasa hivi ni vitu ambavyo ili waweze kujihakikishia kile wanachokitaka wale watu wachache huwa wanaleta maneno ya ukabila, na nadhani hata uongozi wa juu unajua, lakini kipindi hiki ninadhani wananchi watajua, viongozi wanajua. Na sasa unakuta hawa sasa, kinacholeta shida, hawa ndio wanaokuja kupewa nafasi ya kwenda kuwashauri viongozi wa juu. Unaweza ukaamini namna gani wanakuwa wanaongea uongo katika maisha ya namna hii. Viongozi wa namna hii ambao wanaleta ubaguzi hawapaswi kuaminika. Kwa mimi nadhani natoa rai kwa viongozi waliopo sasa wa Chama cha Mapinduzi. Ninaamini ni viongozi makini, basi waonyeshe umakini wao katika kutenda haki. Wasipeleke mbele maslahi yao binafsi, wapeleke maslahi ya Chama cha Mapinduzi, wapeleke maslahi ya wananchi, wapeleke maslahi ya Watanzania. Maadamu ni Mtanzania na Watanzania wenzake wamemchagua, basi wamuache huyo Mtanzania anayeishi Mbeya, wana Mbeya wamemwamini, basi wamuache huyo mtu aweze kusimama na kuweza kutumikia wananchi. Hapo ndipo tunapojenga taifa moja, tunapojenga maendeleo na tunapoendelea kujenga kizazi na jamii yenye upendo.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.